Tunakuja kusema juu ya msamaha ama kuchukuliana ndoa. Wakati we dada unaolewa, kitu tajiambia mkichwa ni hii: huyu mtu mwamini ende olewa naye iko na côté faible na iko na nguvu, côté ya nguvu, yani iko na côté ya udhaifu na côté ya nguvu. Huyu mtu unaolewa naye haiko mtakatifu, huyu mtu unaolewa naye iko na mafaiblesse. Ukijiambia vile unaenda mndoa, hautakuwa sawa wenye biko banatushangaza. Analunga tu après siku ngapi hapa tunasikia asa alirudia kwao, hakusupporter. Anasiki bwana akifanya tu kitu na mimi naenda kwetu, mimi sitaweza, sitasupporter. Hapana. Wakati unaingia mndoa, ujiambie mwenzangu iko na côté positif na côté négatif muyeye. Jiambie mwenzangu iko na buzaifu mundoa, muko kupanda na kushuka. Kila siku hautakuwa unacheka muhya, hapana. Kuko siku za kulia, lakini Mungu akusaidie ndoa yako isikuwe na siku nyingi ya kulia kuliko siku ya furaha. Siku ya furaha iwe nyingi kuliko siku ya kulia, kwa jina la Yesu. Lakini tunapasha tu kujua kama kuko siku ya buchungu, kuko siku ya furaha ndoa. Siku yote hatutakuwa tunafurahi, hapana. Unapasha kujiambia kama mu 365 jours mwenzangu haezi kuwa kila siku mtakatifu, hapana. Kuna siku tu atapudre, kuna siku tu atafanya kakosa. Yaani tuchukuliane, tusameane. Samee mume wako, samee mke wako, tuchukuliane ili ndoa idumu. Tujifunze kusamehe. Ingine kitu iko mumandoa ambayo inavunja ndoa nyingi ni wakati mume wako anakukosea we dada, kuliko umuikalishe umwambie unanikosea, unaiweka kuroho, unaweka kuroho, unaweka kuroho, unaweka kuroho. Unakuta kosa alifanya sai, unakia kumwambia après nane, s'il vous plaît. Njoo namwambia ulinikwazaka siku fulani, ulinikwazaka siku fulani, unaripuka sasa, unapasuka na unaharibisha byote. Kuliko ungemuitaka, unamuikalisha, unamuongelesha mume wako na hekima na douceur, sababu hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Wakati uko mwanamke mnyenyekevu, njo arme ile ya kuweza bapapa, njo arme ile ya kuweza bapapa. Wakati uko mnyenyekevu, utakula byote vya mume wako. Wakati unajua kunyenyekea, utakula byote vya bwana yako. Wakati unaona mume wako unakosa, tafuta moma yenye iko favorable, muingie mchumba yenyu mule, kuna nafasi yenyu ya siri. Wakati muko ndani ya chumba, mume wako amenawa, iko tayari, analala kukitanda. Wende sasa dada, wende sasa mama, wende sasa umuongeleshe. Ongea na douceur, ongea na sauti ya chini, hein? Sijue kama niseme uongee na sauti ya séduction, sijue kama niutilize le terme. Ile mambo utasema pale yote itaingia masikio ya mume wako. Ile mambo utaongea pale itaingia masikio ya mume wako vizuri, sababu ulitumikisha hekima, ulitumikisha maarifa. Mume wako pale atakulomba msamaha, atakwambia mke wangu, sikujua kama ile kitu ilikuumiza, na munamaliza ile problème, inaishia pale. Hapana we dada, unaenda fa ndoa, bwana nakukosea tu kidogo pa kuliko wambi mume wako umenikosea, sikufurahi na hii jambo, ubadirike, ubadirishe. Directement unaita kwenyu, unaita mamako, unaita baba yako, unaita myombako, shangazi, bamloko, unaita parrain, unaita pastere mwalibarikiaka ndoa. Déjà unaenda vunja ndoa yako weye peke. Unaita bale batu bila accord ya mume wako, bila kuambia mume wako kama ulinikosea. Mume wako analamuka asubuhi moya iko naikala msalon, anakuta déjà bagenyi banayala msalon, anajiuliza kuko nini hapa? Banamwambia no, bibi yako alituita akatuambia njo vile uko unamfanya hivi, uko na problème fulani.
Njo tulikia kubapatanisha. Bwana tasema kweli, mke wangu ndiyo. Bwana tajiexplique pale, anasema munisamee na mke wangu anisamee sababu nilikosa. Naona jiambia okay, omo hivi bale bagenyi tu bakisha toka banaenda, unaanza sasa vrai vita na ule bwana, unaanza sasa vrai dossier na bwana yako. Alikulomba msamaha mbele ya batu, batu bakisha kwenda hakuna tena msamaha. Anakwambia kwa nini au kuniambia mimi kunionya, uliita batu baingie mdossier yetu. Tuache kwa tunaingiza batu haraka haraka mu madossier. Dossier banaitiaka parrain, dossier banaitiaka bazazi na pasteur. Nile dossier yenye maki ushachoka miaka mwenzako asha kukosea unamkanya asikie, lakini madossier budogo budogo tunabumalizaka shie peke. Wakati unamaliza dossier we peke na mume wako, haitaonekana ya kabambi hata kama ilikuwa ya kabambi. Lakini ukisha kuita ba parrain, unaita bazazi, unaita banani na banani, deja dossier inakuwa na lourdeur, inakuwa kilo. Bale batu unawapatia mlango ya kuanza kuingia mfoyer yako, ila haiko bien, ile haiko bien, ile haiko bien kabisa. Tuache ile tabia. Wakati wewe na mume wako mko na problème, muikale muongee, muikale mupatane, na ndoa itaendelea. Kitu ingine, bamama bamuhya, tujifunze kufanya kazi. Wakati unaolewa, hapana kwenda kusema kama vinaishia pale hautatumikaka tena. No, wakati unaolewa wende kujioccuper na kakitu fulani. Mwanaume apendake mwanamke.